Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo basi katika somo letu la kwanza, Mtakatifu Paulo anawaambia Wafilipi juu ya sifa za Mkristo mwenye kutamani maisha ya baadaye. Kwanza, anapaswa kuiga sheria njema ya Kristo, aachane na mambo ya ulimwengu huu yaliyo adui wa msalaba, na akumbuke uraia wake si wa hapa duniani, bali uraia wake halisi ni wa mbinguni. Haya yatamfanya awe raia mwema hapa duniani, akiandaa maisha yake ya baadaye, akijua hapa duniani sio mahali pa kukaa milele, bali sisi ni wapitaji tu. Paulo bila hofu anawaambia Wafilipi waige mfano wake wa imani, hivyo hawatapoteza mwelekeo wowote. Maelekezo ya Paulo jinsi ya kuwa raia wa mbinguni yanatufaa sana sisi ndugu zangu. Sisi tunapaswa kuiga maisha ya Paulo. Ifikie mahali tuishi vizuri imani yetu mpaka tuweze kuwaambia watu waige maisha yetu. Ndio sio kitu kirahisi. Unaishika imani, unaishi vizuri mpaka unawaambia watu, jamani, ishini kama mimi ninavyoishi. Ni hali ya juu kabisa. Hili linawezekana pale tunapoamua kuanzisha mazoea matakatifu, pengine ya kusoma historia njema za watakatifu, kuiga tunu zao na kuishi kadiri ya Injili, kadiri jinsi Mungu anavyotuelekeza, kuacha kuigaiga filamu, kuigaiga mitindo ya wasanii au watu maarufu ambao pengine wanatenda dhambi. Sisi tunapaswa tumuige Kristo, tuige zile tunu njema za watakatifu, tuwe watu wa kujisomea maandiko matakatifu, kupalilia mioyo yetu, tukijua hapa duniani sio kwetu, sisi ni raia wa mbinguni, hapa tu tunapita tu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili Yesu anamsifu kadhi aliyetumia cheo chake kujenga urafiki na wenzake, ili basi apate wa kumkaribisha endapo mambo yatakuwa magumu. Hakika huyu alitumia ujanja wake, vipaji vyake, akaanzisha urafiki na wenzake. Nasi tutumie vipaji vyetu, elimu yetu na afya yetu katika kujenga urafiki na Mungu. Vipaji vyetu na elimu yetu ni hazina kubwa. Tukivitumia vyema, twaweza kumkaribisha Mungu kwa karibu zaidi. Wengi wetu tunavitumia vipaji vyetu kujiweka mbali zaidi na Mungu. Tunatumia fedha zetu, pengine mtu anapata pesa badala hata kutoa kwa ajili ya zaka au kutoa kwa ajili ya Mungu. Unashangaa pesa zote pengine zinaishia tu kwenye pombe, ulevi, zinaishia tu kwenye kuhonga, uasherati, uzinzi. Vyote hivi ni kutumia rasilimali za Mungu vibaya. Sisi tuzitumie rasilimali za Mungu kuanzisha urafiki na Mungu. Tuwe makarani wajanja, tuanzishe urafiki na Mungu. Vipaji, akili yako nayo itumie kumsifu Mungu, sauti yako itumie kumwimbia Mungu. Usitumie kwa ajili ya mambo ya hapa duniani, kwa ajili tu ya vitu vya ajabu. Uwe mjanja. Huyu karani mjanja anasifika kwa sababu inaonekana wakati wa kutoza yeye alikuwa anaongeza cha juu. Sasa baada ya kusikia kwamba anaondoka, ilibidi sasa awafuate, akaanze kupunguza vile alivyokuwa ameviongeza. Punguza, kata hiki andika hiki, kata hiki andika hiki, ili baadaye aje aonekane, ah, huyu bwana alinioneaga huruma bwana, huyu mtu mzuri, njoo karibu kwangu, karibu njoo kaa na sisi, aonekane mwema. Na wewe ndugu yangu, tambua vitu ambavyo umeviongeza ambavyo haviendani na mambo ya Mungu, vitoe. Hebu ondoa mapungufu yako ili uwe kama karani mjanja, uandae maisha ya baadaye ya mbinguni. Hivi vitu unavyojionyesha mjanja mjanja, vitu dhambi unazotenda kwa siri, usipoziondoa utashindwa kukaribishwa katika ufalme wa Mungu. Tuwe wajanja, tukijua kama Paulo anavyotuambia sisi ni raia wa mbinguni, sio hapa duniani. Kuwa mjanja, ondoa yale yote ambayo umeongeza kwenye maisha yako ambayo hayaendani na mapenzi ya Mungu, ili siku ya mwisho Mungu akukaribishe kwake. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.